My name is Patrick Shomba Irungu, the son of Irungu, the son of Nyambura.
Mhm. Mhm.
I'm the firstborn. Tunakuanga watatu kwetu. I have my brother and my sister.
Uh-huh.
And also I have my daughter.
Oh, a daughter. Uh-huh. Her name?
Anaitangwa Adelita Nyambura.
Uh-huh. Nyambura, just like your mom.
Just like my mom.
Uh-huh.
So for me, I was in the University of Nairobi.
Mm.
I used to do economics and statistics, bachelor degree. I was a student leader.
Mhm. Hata before tufike hapo kwa University of Nairobi, tunaweza anza nyuma kidogo.
Tunaweza.
Yeah, it's okay.
So I was in Naro High School.
Uh-huh.
I'm a former student of Nduraru Primary School.
Uh-huh.
That is where I started my PP2, PP1.
Yeah.
I know that they are calling them right now the nursery. We used to call them that way.
Mm.
So I was there. I went to Naro High School. So I was in Naro High School. I was expelled when I was Form 2.
Why? Why were you expelled?
We did a strike.
Ah, mm-hmm.
And but there is something that I will not lie to the high school guys, those who are striking right now.
Mm.
That will destroy their life. It will destroy their life totally.
Mm.
So I was expelled when I was in Form 2. I went to Tokmak High School. I completed my fourth year. I went to University of Nairobi. I did my degree in bachelor degrees in economics and statistics. So to the government, let me tell you something.
Yeah.
Let me tell you something. I was in that strike, but they victimized us.
Oh, so everyone was victimized, ama?
They victimized us because the only people who were being rejected were from Nairobi. Naro High School is in Murang'a, Kandara.
Yeah. Mm-hmm.
So they victimized the people from Nairobi. You are the one who are bringing this strike.
In school.
You are the one who are trying to destroy this school.
Mm.
No. So most of I think this year, how many strikes have you ever experienced?
Mm, ni nyingi by the way.
Alafu, how many strikes have you ever experienced?
Mm. Mm.
There are a lot.
Yeah.
You get it? Even from our time tulipitianga hivyo. Na mimi nakumbukanga hata nikiwa UoN bado tulikuwa tutapitia nini? Strike.
Mm.
Hapo mlikuwa mnakimbizwa hivi na makarao.
Mm.
Mimi naweza kumbuka. Let me give you a good story. Mimi nimetoka UoN, ilikuwa siku ya election. So ni election. Tulikuwa hapa Kenya Science.
Mm.
Aya, ni Zack Kinoti ameapishwa. You know Zack Kinoti?
No.
Kulikuwa na nini alikuwa tangu Zack Kinoti.
Mm-hmm.
I think right now he's the CAS juu education. Ameapishwa. Tukaenda hapo UoN. Si wamekuja.
Mm.
Ona, wamekuja. Sasa ni kuanza nini? Sasa ni kuanza mgomo.
Mm.
Yeah? Mimi nililetangwa na kijana alikuwa anaitwa Victor Stitches. Alikuwa anaitwa Victor Stitches. Alikuanga, he was the nini alikuanga wa sports, alikuanga captain wa sports.
Mm.
Ushiletwa na panga.
Panga. Unakimbizwa na nani?
Si na huyo Stitches, unajaribu kuhepa.
What?
Huyo jamaa amenileta kabisa.
Anawakimbiza juu ya nini sasa?
Sasa unajua sasa si hiyo vurugu yenye ilikuwa.
Aha. Mhm.
Siku hiyo alikuwa anasimama na huyo jamaa alikuwa anaitwa aje? Si Kiogora. Kiogora alikuwa before yeye. Alikuwa anaitwa aje? And this guy huyo mwenye sasa alikuwa anasimama na yeye.
Mm.
Huyo jamaa alikuwa ananibukia ndege. Ni hiyo siku yenye nilikuwa nini? Nilikuwa huko Kenya Airways.
Mm.
Huyo jamaa alikuwa ananipigianga simu. Nataka kwenda Mombasa, nambukia.
Mm.
Unaona? Sasa after kutoka UoN mimi nikapata kazi. Nikapata kazi, nikaanza kazi yenye mimi nilianza nayo siku, as in that time sikuanza na kazi ati kazi kubwa.
Mhm.
Nilianza na kazi kidogo kidogo, nikiendanga Pulse.
Ilikuwa kazi gani kwanza?
Hiyo ni promotion.
Ah.
So unavaa t-shirt, unaenda promo. Umeelewa? Mi nimefanya promo hadi ya Safaricom, Lipa na M-Pesa, after Lipa na M-Pesa ilikuwa inakujanga. Nilikuwa naingianga tao, nikishamaliza naingia club hapa kona.
Yeah.
Unaona?
Mhm.
Mi sasa mi napata pesa yangu hivyo ndo nilianza na mapromo. Hiyo sasa ya Pulse ilikuwanga ya liquor.
Uh-huh.
So after kutoka hapo nikaconnect yangu na best yangu, akaniambia ni aje ingie huku Zuku. Nikaingia na Zuku Wananchi Group. So hapo nilikuwa nafanya kazi ya kuuza internet.
Yeah.
Unaona? It was a triple play.
Mm.
So I used to sell the triple play 3. Ilikuwanga TV, kulikuwanga na internet na kulikuwa na simu.
Yeah.
So I used to sell the triple play thing. So from there and then nikaingia huko sasa Kenya Airways. I used to be a call center agent ama a sales representative.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa natumango hadi Sarit Center. Naona hata watu wengi wanaweza nijua wakisikia hiyo jina, wenye walikuwa wa Kenya Airways, wenye washaipiga huko simu Jambo Jet Kenya Airways, wanaweza nikumbuka.
Mm.
My name is Patrick Shomba Irongo.
Mm.
They used to call me, "I want to talk to Patrick.
Mm.
I want to talk to Patrick." Cause let me tell you something.
Yeah.
I used to treat my clients kama nini? Unaona, una treat client kama mtu mwenye unajua,
Mm. Like family, I'm a friend.
like a friend.
Yeah.
Cause let me tell you something.
Mm.
The client is your friend. You know, if I treat you well, the next day utapigia nani?
Mm. Of course, definitely I'll call you. Mm.
Wewe utapiga simu useme aje nataka kuongea na mtu fulani.
Mm.
Unaona? That is the main thing.
Yeah.
Unaona?
Mm-hmm.
That is the main thing. I used to treat them very well. Unaona?
Mm.
Sasa maneno ikiendeleanga hivyo, me I did work there sijui from I think 2020, 2014, 2017, and then unajua sasa ukishakuwa na nini, maisha inaendanga vibaya.
What really happened? Ndio maisha ikaanza kwenda vibaya.
Maisha inaendanga vibaya.
Mm.
Maisha inaendanga vibaya. Ukishakuwa na pesa, ukuwe na wanawake, ukuwe na nini, maisha inafanyanga nini?
Mm.
Inaendanga inakuharibu. Juu mwanamke anakuambia twende this way.
Yeah. Mm-hmm.
In 2014 my wife akaenda, and then sasa mi niko na nini? Niko na pesa. Kama ni kuingia tao, mi naingia tao, naingia kwa klabu, niko na wanawake.
Mm.
What else? Unaona?
Mm-hmm.
So by that time I was not that clever.
Ah, yeah.
Mi sikuanga that clever, as in unaweza jirecover.
Mm.
So the situation went bad. I was fired. I was fired 2017 July.
That was 2017. Mm-hmm.
I was fired. Unaona?
Mm.
Na maisha ikakuwa, but mi kitu moja najuanga,
Mm.
one day one time God atanirudisha pahali nilikuwa. Lakini kitu moja atanirudisha na experience.
Yeah.
Umeshika?
Mm.
Atanirudisha na experience.
Mm-hmm.
So me, one thing I want to tell the Kenyan youth, there is one thing I want to tell them. This is the thing. You can be up, but God can bring you down. But another time, bado unaweza rudi juu.
Yeah.
Kazi ya Mungu haina makosa.
True. Kazi ya Mungu haina makosa.
Ingekuwa binadamu anayetoa ningekosa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
From that day, so I think this is the fourth year.
So, yeah.
If you can calculate.
Uh-huh. Yeah, from 2017, yeah.
If you can calculate.
Mm.
Mi nakula, niko sawa.
Mm.
Unaona?
So life imechange aje from you 2017 hadi sahi?
Juu life imekuwa ngumu.
Mm.
Life imekuwa ngumu. Life imekuwa ngumu. Juu kabla hata mi nijua, hata kabla mi hata nijue life imekuwa ngumu.
Mm.
2017 by then nilikuwa sawa.
I did have cash.
Yeah.
2018 ndio hiyo imekuja. Niko na pesa hadi half month. Hadi I think ilikuwa April, sijui ilikuwa April how 26th April.
Mm.
Niko na pesa. Watu wengine wanafanya nini? Saizi nang'ang'ana na mkokoteni. Nikisikia kazi nakimbia.
Mm.
Nikisikia mahali fulani nakimbia. Unaona? Kama ni mzigo nabeba, kama ni maji nabebea watu.
Yeah.
Unaona? So si ati ni venye ati life imekuwa mzuri. But you have to struggle, you have to struggle to get it.
Mm.
You have to struggle to get it.
Yeah. Mm.
Umeshika?
Nakuelewa.
You have to struggle to get it. It is not a given.
Mm.
You have to struggle to get it.
Mm. So from your before being fired, maybe your time ya unaweza niambia maybe the reason as to why you were fired?
I used to drink. Niko na wanawake.
Aha. Mhm.
Mwanamke anakuja anakwambia na si leo nifanyie kwetu, tunaenda. Unaenda unampeleka kwa bar, mnakunywa. The next day you are supposed to be going to work.
Mm.
The next day you are supposed to be going to work.
Mhm.
What can you do? Wewe umekaa na yeye hadi 5 asubuhi. Let me tell you the last day that hiyo nini iliendeleanga.
Mm.
Ilikuwanga 9th June. It was my birthday. It was on 8th June. So me, I went to Kandara.
Mm.
It was not Kandara, Karatina.
Ah.
Karatina University. I used to have a nilikuwa na dem huko. So mi niko Karatina, ndio hapo mi nimekunywa vizuri. Dem amenikujia, tumenunua chakula, tumeenda na yeye.
Mhm.
Kwenda na yeye ameniambia aje, hii mzinga ni yako. Karatina University.
Mm.
Alikuwa anakaanga hapo kwa hostel. Hii mzinga ni yako. Mi nimekunywa. The next day I was supposed to go for night shift. Ndio mi niliendanga nikafikanga, unaona hapo nini Kenya Airways hapo Utawala, ukishapita Utawala hapo karibu na Coca-Cola.
Yeah, I know that place. Mm.
Nilikuwa nafaa niingie night shift. Nilikuwa tu hapo call center. Nakwambia niliangukanga chini.
Ah.
Niliangukanga chini. Nikakimbizango nini hosi ya nini ya airport.
Mm.
Hapo ndio nilipelekangwa. So from that time I was told to go to rehab. Lakini you cannot go to rehab if you don't have any cash.
True.
You get it?
Mm.
I was told by there to go to rehab. It is going to be paid everything nini. Now have a daughter. Namsomesha.
Mm.
Huo umeenda huko. Mtoto wangu atasomeshwa na nani?
True.
Mimi ndio ananitegemea, atasomeshwa na nani?
Mm. Mm.
Unaona? So lazima nifanye uto tu kazi at that time.
Mm.
Lazima nifanye uto tu kazi. Mimi nimefanya kazi hadi huko ABC, nimefanya census. Unaona? Hiyo pesa yenye nililipwa kwa census yote ni nani kamlipianga mwaka mzima.
Mm.
Nimefanya huko ABC, nimefanya hiyo kazi ya nini? I used to be hiyo kazi ya election zote nimefanya.
Mhm.
Unaona? Lakini sasa hiyo pesa haikuna pesa ilinisaidia hapo. Sababu ya nini?
Mm.
Tule tu vitu nilikuwa baadaye nilikuwa nimesave save huko shago. Nimenunua ng'ombe. Lakini unapata wale watu wenye wana nini ndio bado hao wenyewe hao ndio wanakuua.
Yeah. True. True.
Hao ndio wanakuua. So mimi nilikuwa nimenunua ng'ombe, kuku hivi.
Mhm.
Ukishaenda huko hakuna kitu wako nayo, walishauza.
Mm. Mm.
So what do you do? Hao watakuja wanishukuru siku moja.
Mm.
Juu nitarudi.
Yeah. One day utaamka tena.
One day nitaamka.
Yeah. So how's the relationship between you and your daughter now?
Me and my daughter tuko sawa.
Mhm.
Saizi at least anakujanga ile time yenye wamefunga shule, anatembea home, tuko sawa.
Na shule bado unamsupport and all that?
For the school thing, najua alitoleangu huku.
Mm. Aha.
Madhe yuko home.
Unaona? Sasa walikuwa nakaanga na madhe.
Mm. Aha.
So ilibidi arudi kwa shosho yake ule mwingine.
Oh, wakuzaa sasa mama.
Kwa ule kwa mama.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa venye alipelekwa huku, na what do you do?
Ah.
Sasa unaona huko kwingine kwenye aliendanga, sasa aliendanga a different part.
Yeah. Mm. Mm.
Aliendanga a different part. But kana kujanga and I love my daughter.
Mm. That's a good thing.
Nakapenda sana.
That's a good thing. At least you have someone mwenye unaweza sema I must make her proud.
Nakapenda sana. Huo ni mama yangu.
Yeah.
Huo ni mama yangu.
Mm. And you should really make her proud. Ukiamka tu first thing mkumbuke ni yeye.
Yeye mwenye sijui nikaa kusense alikuwa na sense ingi.
Mm.
Yaani ushaona ile umelala hiyo siku labda uendi kazi.
Mm.
Unasikia mtu amekuja amegonga gonga. Baba, baba fungua.
Mm.
Namuuliza ni nani? Ni mama yako.
Mm.
Yaani hata hakuna pahali hata tumepatana na yeye asubuhi. Anakuja, alikuwa anakuja anapiga piganga hivyo mlango.
Mm.
Baba amka. Ni nani? Ni mama yako. Hivyo ndio mimi namuitanga mama.
Oh, mom, juu she takes over of course from mom.
Eh,
Mm. So na relationship ya wewe sasa na family members after losing the job?
unajua sasa
Mm.
haikujanga poa. But mi na appreciate
Mm.
juu madhe aliturudishanga line. Madhe aliturudishanga line.
Mm.
Juu yeye alikujanga na akaspeak one thing. Na akasemanga hata mkifaa nini,
Yeah.
hii ni damu moja.
Mm.
So kila mtu hiyo story ikaishianga hapo, as in tulikuwa nakosananga na hata mimi na brother yangu saa zingine tumekosana na mzae, lakini madhe alikuja akaturudisha line moja.
Mhm.
Kuja akatuambia nyinyi ni damu moja.
Mhm. Yeye ni Kofi Annan sasa wa boma.
That is the best thing about a mom.
Yeah, Kofi Annan wa familia. Mhm. So yeah,
That is the best thing about a mom. Because do you know a mom anachukuanga how many nini? How many roles?
ni nyingi sana.
Yeye ni disciplinarian, yeye ni daktari.
Mhm. Definitely.
Yeye ni daktari.
Number one daktari.
Yeye ni lawyer wako.
In case of anything yeye anasimama na wewe.
Ai, yeye anasema huyu mtoto wangu hakufanya.
Eh.
Unaenda kumwambia hivi, anapindua story.
Mm.
Yaani a woman, she's the everything.
Yeah.
Unaona? Mwanaume anakuambia anga pambana na nini? Na hali yako.
So nataka tu tukimalizia, talk to someone out there, a youth, mtu ana struggle maybe na life the way, maybe things haziendi right the way ana expect. Just talk to that person.
Let me tell you something. There is one thing. Mtu akisema hakuna kazi, umeshika?
Mm.
Kuna mwanamke nishaiambia vizuri, unasema hakuna kazi. Nilitoanga 500 shillings kwa mfuko. Nikamwambia enda ununue jiko. Hiyo ingine enda ununue makaa, enda ununue mahindi, anza kuuza.
Mm. Mm.
Unaona? So let me tell you something. Hata kazi ni kazi.
Okay.
Unaona? Kazi ni kazi. As long as you are gaining something from that.
Mm.
Unaona? As long as you are gaining something from that. So to the youth of this Kenya, kazi ni thank you.
Kazi. Thank you so much for your time.
I do appreciate your time.
Nashukuru pia and tukimalizia tu, thank you guys for watching. Kindly subscribe to my YouTube channel na muwatch mazee. I'm really struggling. Naenda huku kuwatafutia story. What I need is an appreciation. At least you watch my work, comment, like, share na tuzidi tu kumove pamoja. Subscribers pia waendelee tu kupanda as we are heading to 1500 subscribers.